Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, ni siku nyingine tena na kwa namna moja ama nyingine pambano la hisani linaenda kutamatika siku hiyo ya tarehe 28. Nipo na Grace Mwakamele ambaye vile vile amepata nafasi ya kwenda kucheza kwenye pambano hilo, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kupiga story naye mbili tatu na mambo mengine. Inakuwaje?
Fresh.
Shwari.
Mungu mwema kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, sasa ndo
Au asubuhi umetoka mazoezini?
nilivyo hivi.
Vipi maandalizi yapoje?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba bado nina afya njema. Namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Maandalizi yangu mimi ni mazuri. Mazuri yani zaidi ya sana. Nikisema mazuri ina maana namaanisha kwamba ni mazuri zaidi ya sana. Yes.
Mazuri zaidi ya sana. Mpinzani umemwona bila shaka mabondia mna kawaida ya kuwachungulia ama kuwafuatilia wapinzani wenu. Una lipi la kusema?
Mimi binafsi labda niko tofauti. Mimi huwa sinaga kanuni ya kuingia kumwangalia kwa sababu unapomwangalia mtu kwanza kwa kama una hofu. Mimi binafsi sinaga hiyo. Mimi huwa tutafahamiana kwenye ringi, tutacheza kwenye ringi, siku tutapata jibu hapo kwenye ringi. Lakini sio kwamba nikae naanza kuangalia, hapana. Huo ni woga.
Wapo ambao watajiuliza Grace unaenda kucheza na mpinzani wako, mpinzani akiangaliwa na mechi mbili kama sio moja, hii hapa itakuwa ya pili na amepoteza, wewe mechi 14. Maswali atajiuliza hii imekaaje? Unawaambiaje hasa mashabiki zako?
Yaani kimchezo mimi nasemaga kila siku kimchezo kwamba mtu yoyote anayepanda kwenye ringi kutaka kupigana ina maana yeye kajiamini kwamba anaweza, kwa sababu haiwezekani tu mtu leo akaja akasema nataka nicheze kama hawezi, hapana. Yaani hata kama mtu anaanza ndio game yake ya kwanza, jua tayari yeye kajipanga kwamba anaweza kucheza. Na sidhani kwamba promoter yeye amwangalie mtu kwamba huyu hawezi akampa fight, hapana. Kwamba naye kaangalia kwamba uwezo wa fulani na fulani kiweka utakuwa sawa. Kwa hiyo wasiofu rekodi ya yule kwamba ikoje, rekodi yangu mimi ikoje, kwamba waangalie kwamba nini kitafanyika kwenye ringi, kwamba waangalie mikono itakavyoongea kwenye ringi. Hilo.
Wasiangalie kwamba yeyote ambaye anapanda ulingoni ujue ameshajiamini kuwa anaweza kufanya kitu kizuri. Sasa tutegemee mchezo wa aina gani siku hiyo?
Mchezo wa siku utakuwa mchezo mzuri sana kwa sababu tunafanya vitu viwili wakati mmoja. Mheshimiwa kaandaa pambano kama burudani, lakini lengo kwenda kuhamasisha ni pambano la hisani, kuchangia kaya zile ambazo tuseme maskini. Kwa hiyo tutafanya mchezo mzuri ili lengo litimie. Hatuwezi kumaliza 100% kwamba tutamaliza kwamba wote watapata huduma, lakini kwa asilimia kadhaa na imani kwamba tutaweza kulifanikisha hilo. Wategemee mchezo mzuri, wategemee wanakuja kufanya kitu, kwa kuja kuangalia kitu ambacho kwao kitakuwa na manufaa mawili. Kwanza atakapoingia wale watu kuangalia kwamba tunasaidia kuchangia kaya zile ambazo hazijiwezi. Pia wanakuja kuangalia burudani. Kwa hiyo kwamba sio kwangu tu peke yangu, hadi kwa wachezaji wenzangu wote. Kwanza nimefurahi kwa mheshimiwa dada yangu Sophia Mwakagenda kwamba ameweka wanawake wengi katika mapambano haya. Binafsi imenihamasisha sana. Kwamba wataona kitu ambacho ni kizuri ambacho hawakutegemea kuja kukiona, kiwa watakuja kuona ni kizuri zaidi.
Pambano la mwisho ni mwaka jana kama sijakosea, mwezi wa 12, mpaka hivi sasa katikati ya mwaka huu ama tunakaribia kumaliza mwaka. Ukimya huu unaleta tafsiri gani kwamba mazoezi yalikuwa mengi na kwamba mpinzani atakutana nacho kikubwa sana, ama ukimya huu unamaanisha nini?
Kwa swala la kucheza tangu mwaka jana mpaka saa hizi ni kwamba mimi binafsi kwamba nina mazoezi muda wote. Mimi muda wote nipo kwenye mazoezi. Yaani niwe na fight, nisiwe na fight, nakuwa katika mazoezi. Na mimi muda wote napokea game kutokana na uzito wangu. Kwamba ikipatikana game kwamba ucheze nacheza. Sio kwamba nakaa kwamba sina game nakuwa natulia, hapana. Mimi muda wote nakuwa na mazoezi. Na ukimya huu ambao nilikuwa nimekaa muda mrefu, nilikuwa natumikia timu ya taifa. Kama utakuwa shuhuda mzuri kwamba kuanzia muda nilikuwa natumikia timu ya taifa mpaka nikaenda kwenye mashindano ndio kalifanyika mpaka juzi kupata ile tuzo kwamba nilikuwa chini ya timu ya taifa. Kwa hiyo nikawa huku sipo, ila nilikuwa nasafiri na timu kwenye baadhi ya nchi kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo ukimya wangu upo na unafanya kazi ya nchi. Yeah.
Na unawaambia nini sasa hasa Watanzania, hasa kwa upande wa wanawake, wa kina mama, kina dada kuelekea kwenye pambano hili la hisani? Nafasi yao ni ipi kwenye hili pambano kwa upande wako?
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintasema kwamba pongezi za dhati ziende kwa Mheshimiwa Dada Sofia Mwakagenda kwa kuliona hili. Sasa kama sisi wanawake natakiwa tumuunge mkono mwanamke mwenzetu, kwamba natamani siku ya fight, kwanza siku ya kupima, wanawake tungekuwa wengi sana, kwa sababu tujue kwamba sisi wanawake tunaweza kulifanya hili swala. Na kama aliyeandaa hii fight ni mwanamke, sio kwamba hana kazi za kufanya, kumbuka yupo katika nafasi gani, lakini ameona ni kwa nini nisifanye kwa ajili ya kitu fulani. Unajua ni wachache sana ambao wanaona mbele, ambao tunasema wana hofu ya Mungu. Binafsi tunasema kwamba ana hofu ya Mungu kwamba mimi nakipata, wenzangu hawa hawajakipata, kwa nini nikifanye? Kwa anaamua kuandaa kitu ambacho kitahamasisha wengine. Unajua unavotoa wewe kiingilio chako, sio kwamba anakitumia yeye. Kuna asilimia kubwa ambayo inaenda kule huko anachonani yeye, lakini lengo ni kusaidia zile kaya. Basi natamani wanawake wawe wengi zaidi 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 ili kulifanikisha hili swala, kwa sababu mimi na imani kwamba asilimia 75 wanawake ndio tunakuwa katika mazingira ambayo ni magumu zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke, basi kama sisi wanawake tumuunge mkono yeye, tujae tulifanikisha ambalo yeye kalianzisha, maana kalianzisha, kwa hiyo sisi tumuunge mkono.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Grace Mwakamele, bondia kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambaye vile vile amepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye pambano hilo la hisani, pambano ambalo litaenda kufanyika huko mkoani Geita tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024, ambaye yeye ataenda kuzichapa dhidi ya Dynasty Kwahala. Na mimi naitwa Hamadi Kombo, na hayo ni mengi ambayo ametuambia hapo Grace Mwakamele. Tukutane hiyo tarehe 28.